Samahani ndugu yangu, shida zimekuwa hazituishii sisi binadamu, na leo nina shida tena, na wewe ukiwa kama rafiki yangu ambaye una moyo wa kipekee sana, ninapokuwa na shida unakuwa mstari wa mbele kunisaidia, basi na imani na hili utanisaidia. Nilikuwa na shida na kiasi kidogo cha fedha, nilikuwa naomba uniazime japo 10,000 tu, alafu nikikaa sawa nitakurejeshea.
Kwanza nikupe pole ndugu yangu. Lakini nimekuwa vibaya sana siku ya leo. Yaani sina kitu kabisa ndugu yangu.
Okay, hamna tatizo. Basi ngoja niangalie namna gani naweza nikasolve hili swala.
Basi sawa ndugu yangu.
Poa, nikuache. Ndugu yangu samahani sana. Nimekwama. Naomba nisaidie japo 5,000. Nitakurejeshea nikikaa sawa.
Wewe usijali ndugu yangu. Jua vitu vingine hivi inabidi tu sisi tugawane huu maskini. Shika hili. Sasa hiyo wewe wala usiirejeshe. Mimi nimekupa ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu. Shukrani sana.
Usijali.
Kaka, unajua wewe una moyo kipekee sana. Mimi nikushukuru sana. Hii pesa wacha basi nikaitumia mimi na mdogo wangu tukapata chochote kitu.
Sawa.
Basi baadaye kaka.
Haina shida ndugu yangu. Karibu sana.
Asante.
Baba Huruma. Kwa hiyo wewe ni bingwa sana kutoa msaada, si ndiye? Wakati unajua sisi wenyewe tuna shida zetu kibao, lakini wewe ndo hodari sana kutoa pesa kirahisi, si ndio? Usoni. Umeona sasa? Mtu asikuzoezoe tu. Tangu mwanzo nililiona hilo kosa ulilofanya. Ndio maana nikakwambia huyu mtu kila siku atakuja kukulilia shida. Maana yeye sio mfadhili mume wangu.
Ah, mke wangu. Kama mtu unacho zaidi, basi unatoa. Alafu pia ni thawabu kwa Mungu.
Hai. Yaani unafikiri Mungu anawasaidia watu wazembe wazembe kila siku? Yaani umepewa leo na kesho unafikiri utapewa hivyo hivyo? Siku hazifanani.
Hebu niache kwanza.
Wananchi, samani. Mbona nikikuangalia leo ni kama mtu mwenye mawazo sana.
Ni kweli maisha ni magumu sana. Mimi nimekuwa ni mtu wa kutafuta kila siku, lakini kupata sipati. Kila siku afadhali ya jana.
Kijana, Sikia nikwambie mwananchi. Unajua kitu usichokijua, shida ipo kwa kila mtu hapo ulimwenguni. Hivyo usisikitike sana, usihuzunike sana, utamkosea Mungu wako bure. Nataka nikuulize swali moja.
Sawa, hamna shida.
Unajua kusoma na kuandika?
Ndio najua.
Unajua eh? Sawa, vizuri. Kama hata kitabu hicho kitabu nimekupa, ukiwa umetoka kwenye shughuli zako, ukiwa umetulia, inabidi ukipitia ukisome mambo yaliyokuwa humo ndani.
Sawa, nakuelewa. Asante sana.
Haya, sawa. Ah.
Yaani mwanangu, hii ndio maana halisi ya sisi people. Tutakutana na tukikutana kinaumana.
Ndugu yangu samahani sana. Najua nimekosea sana. Lakini ilibidi nifanye vile kwa sababu mdogo wangu alikuwa katika hali mbaya sana. Alikuwa anaumwa sana na sikuwa hata na senti mfukoni. Kwa hiyo ilibidi nifanye vile nilivyofanya. Lakini sikudhamiria. Sorry.
Kwa rahisi uliofanya ni sahihi. Sasa kama kuna kitu ulikuwa ukijui mwanangu, mimi pale mwajiriwa tu. Hasara ulosababishia umesababisha mimi nimewajibishwa. Na wewe ni lazima nikuwajibishe.
Ah, kaka. Sorry, usifikie huko bwana.
Yaani nakuitia mwizi hapa hapa mwanangu.
Usifanye hivyo bwana ndugu yangu.
Basi twende polisi ukanipe langu.
Ah, no.
Sasa hela hii hapa. Yaani mwanangu, kumbe hela unayo afu unalialia shida. Huo uni wa kishamba unaleta huo.
Tunu. Tunu ndugu yangu. Tunu. Tunu. Tunu ndugu yangu.